Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Tanzania ni nchi yenye uwezo wa kuzalisha mazao mengi ya chakula na biashara. Hii ni kutokana na hali ya hewa nzuri pamoja na udongo wenye rutuba ya asili unaowezesha mazao hayo kukua na kufanya vizuri katika uzalishaji. Hivyo basi leo nakuletea makala ya zao la magimbi. Magimbi ni chakula muhimu chenye kiwango kikubwa cha wanga kinachohitajika katika mwili wa binadamu na moja kati ya mazao makuu ya chakula kama vile viazi mviringo, mihogo na viazi vitamu. Zao hili hulimwa katika sehemu mbalimbali duniani kama barani Afrika, Caribbean, Asia, Amerika na Pacific. Kwa nchi za Afrika, zao hili hutumika zaidi kunapokuwa na uhaba wa chakula, kwani lenyewe hupatikana msimu wote wa mwaka na katika majira yote. Na zao hili kwa kitaalamu linajulikana kwa jina la Colocasia esculenta. Inasemekana ina asili ya huko kusini mwa India na Asia Kusini, lakini vile vile huko ndiko hasa linakolimwa mno. Barani Afrika na India Kusini ni chakula kikuu na huenda ikawa ni miongoni mwa vyakula vilivyowahi kulimwa tangu hapo awali. Hata hivyo, magimbi hupendwa sana na watu, hasa kwenye msimu wa Ramadhani kama futari. Mara nyingi hupikwa na nazi na watu wa Unguja huita zege, kwa sababu tu chakula kitamu na ukila sana unavimbirwa. Isitoshe hakiishi haraka tumboni. Pia kuna miundo mingi ya upishi wa magimbi, aidha kwa kuchemsha tu, yani chukuchuku, au tie na nazi, hasa kwa watu wa pwani, yani Tanga, Mombasa, Kilwa, Zanzibar na kwengineko. Chakula hiki hakina tabia ya kuliwa sana katika miezi ya kawaida, ndiyo maana upatikanaji wake wakati mwingine inakuwa ni vigumu kiasi. Kuna baadhi ya maeneo hupatikana sana, lakini kwengineko inakuwa ni shida. Mara nyingi yanauzwa sokoni au katika masoko yasiyo rasmi, yaani barabarani. Hivyo kwa magimbi hutumika kama chakula kikuu na huweza kupikwa kwa kuchanganywa na ndizi, nyama, viazi, kupikwa kwa kukaangwa, kuchemshwa, kuchoma au kwa namna yoyote ile ambayo mlaji ataamua kutengeneza mlo wake. Pia hutumika kutengeneza unga wa ugali kwa kukatakata na kukausha, kisha kuchanganya na mahindi pamoja na mtama. Kulingana na kukua na kuongezeka kwa njia nyingi za ujasiriamali, zao hili kwa sasa hutumika kwa kutengeneza kaukau, yani kripsi, kama ilivyo kwa viazi mviringo, viazi vitamu, ndizi na mihogo. Lakini kuna aina nyingi za magimbi zinazolimwa katika nchi mbalimbali ulimwenguni kama vile Dioscorea lutandida na Dioscorea esculenta na kadhalika. Lakini kwa hapa Tanzania kuna aina tatu za magimbi ambazo ndizo hulimwa kwa wingi. Aidha, aina hizo za magimbi huweza kuwekwa katika makundi mawili ambazo ni magimbi yenye viazi na yasiyo na viazi, ila huwa na shina kuu ambalo ndilo hutumika kama chakula, yani huwa na rangi ya zambarau. Hata hivyo, magimbi yenye viazi yamegawanyika pia mara mbili. Kuna magimbi yenye viazi vyeupe na yenye viazi vyeusi, yani vikimenywa kwa ndani yanakuwa na rangi nyeupe na vidoti vya zambarau au nyeusi kwa mbali. Hivyo zao hili hustawi katika maeneo yenye kiasi cha nyuzi joto 25 hadi 30 na mwinuko wa mita 900 kutoka usawa wa bahari. Magimbi hustawi katika eneo lenye ubaridi, unyevu na maeneo ya misitu. Aidha hustawi katika eneo la tambarare au hata milimani, lakini zaidi katika maeneo ya bondeni au sehemu ambayo imeoteshwa migomba, miti au kahawa ili kupata kivuli, kwani haihitajiki kupigwa na jua sana. Tukija katika aina ya udongo, basi unaambiwa magimbi hustawi katika udongo wa tifutifu. Udongo lazima uwe na rutuba ya asili ili kuleta mavuno mengi na yenye ubora. Zao la magimbi halihitaji mbolea nyingi. Kinachotakiwa ni kuotesha katika ardhi yenye rutuba ya asili, kwani ikiwekwa mbolea mara nyingi kunasababisha majani kumea na kushindwa kuweka viazi. Ikiwa ardhi haina rutuba yake ya asili, basi waweza kuweka mbolea ya mboji kidogo, hasa katika wakati wa kuandaa shamba. Hivyo sambaza mboji katika shamba zima ndipo ulilime. Hii itasaidia udongo kuchanganyika vizuri na mbolea. Katika mbegu za magimbi hutokana na mzizi mkuu, yani tunguu, ambalo huwa nene na ndilo linalobeba viazi au chipukizi ambalo hujitokeza pembeni mwa shina. Na kwa upande wa kuandaa shamba, hivyo baada ya kung'oa na kuondoa viazi wakati wa kuvuna, Chukua mzizi mkuu na kata kwa kupunguza na kubakiza kiasi cha sentimita 2 hadi 4 kuungana na majani yake. Hivyo basi punguza majani kwa kuyakata na kubakiza jani kuu la katikati peke yake au yakiwa mawili hadi matatu. Hivyo basi acha kwa siku chache ili kuponyesha kidonda chake ndipo uoteshe tena. Lakini pia ni vyema kuotesha mwanzoni mwa msimu wa mvua, japo pia unaweza kuotesha wakati wowote. Hivyo unashauriwa hakikisha shamba limelimwa vizuri kwa kuondolewa magugu yote kisha kufukiwa. Pia piga mashimo kwa umbali wa mita 1 kati ya shimo na shimo na mita 1 kati ya mstari na mstari. Pia shimo liwe na urefu wa futi 1. Na baada ya hapo, chukua mbegu uliyoiandaa na kufukia vizuri walau kiasi cha sentimita 10 kiwe kimefunikwa kwa udongo. Aidha, shamba la magimbi huweza kufanyiwa usafi kama shamba la migomba. Mara nyingi magimbi huwa magugu yaliyomo shambani pindi tu linapoanza kushika ardhi na kuanza kuweka viazi. Aidha, katika sehemu yenye joto ambayo matandazo huwekwa shambani, si rahisi kwa magugu kuota. Na tukija katika upande wa umwagiliaji, hapo unashauriwa kuwa magimbi huoteshwa katika sehemu yenye maji ya kutosha kama kwenye chemchemi ama eneo lenye ubaridi na unyevunyevu. Halihitaji kumwagiliwa, hivyo kiasi cha maji, unyevu na ubaridi huo unatosha kusaidia katika kukuza kiazi na kukomaa vizuri. Aidha, katika maeneo ambayo yana hali ya joto ni vyema kuweka matandazo shambani baada ya kuotesha ili kulinda unyevu. Pia zao la magimbi hushambuliwa na magonjwa ya mizizi kama vile Theobromae, Rhizopus nodosus na Fusarium oxysporum, pamoja na wadudu kama vile nematodi na bito. Na ili kuepukana na hayo ni vyema kufanya kilimo cha mzunguko ama kuepusha shamba kwa muda baada ya kuvuna. Lakini pia zao hili huweza kushambuliwa sana na fuko. Zao hili hukomaa vizuri na huanza kuvunwa baada ya miezi 8 hadi 10 toka kuoteshwa, na ni vyema zaidi kuvuna katika kipindi cha masika. Pamoja na hayo, wakulima wengi wakubwa na wadogo wamekuwa wakijikita katika kuzalisha mazao fulani tu mara kwa mara, lengo kubwa likiwa ni kulenga soko tu. Na upande wa zao hili kwa sasa bado lina soko zuri, hasa kwa upande wa pwani. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya zao la magimbi, na nikukumbushe tu kwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.